Za safari.
Asante, safari ni nzuri, tunamshukuru Mungu, tumeenda, tumerudi salama, lakini furaha yetu imeongezeka baada ya mapokezi yenu haya mazuri.
Lakini ulijisikiaje uliposikia kwamba sasa unatakiwa kwenda safari hiyo ya kwenda Roma na kwenda na Mheshimiwa Rais?
Kwanza binafsi nilishtuka kwa sababu simu nilipigiwa na Father Beno, na namshukuru sana baba kwa utulivu wake, kwa sababu alifikisha taarifa na alikuwa akifuatilia taarifa yake. Kwa hiyo nilipokea kwa kwanza kwa mshtuko, lakini baadaye ni utume wetu, sababu nilikuwa najiuliza Tanzania tuna majimbo mangapi, lakini baadaye katika maelekezo ya mwenyewe Mheshimiwa Rais, lakini pia na iliangalia tena dhana, kwa sababu tuko kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa lazima tuoneshe kwamba kanisa tuna nafasi kwa pande zote mbili za jamhuri. Tanzania visiwani ambapo ndio nimebarikiwa kwa wakati huu kuwa kiongozi kule kwa walei, lakini pia na Tanzania mainland tukiongozwa na mwenyekiti wetu ambaye sasa ndio anaovasia halmashauri ya walei kwa ujumla wake.
Na inawezekana hata tukikaa katika vikao vya halmashauri ya walei, inawezekana wewe ndio mwenyekiti wa jimbo ambaye kidogo ni kijana.
Kwa kweli kwenye halmashauri inaonekana ni mwenyekiti kijana, lakini tuko na wazee.
Sasa je, baada ya kufika sasa kule Roma, unaweza kutuambia nini ambacho umejifunza kikubwa ambacho labda pia utawashirikisha waamini wenzako kule Zanzibar?
Ndio. Kuna mambo mengi niliyojifunza, yapo yale ya imani, lakini yapo pia ya kiuongozi. Kama nilivyotangulia kusema kwamba nina shukrani nyingi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini pia kwa kipekee nina shukrani nyingi sana kwa Waziri Makamba na watendaji kazi wake. Yaani hatukuwa isolated, na hata reception siku ile tunaondoka hapa sisi tulipofika tulikuwa na treatment ya aina yake. Na tumefika tukawa pamoja, tunakaa na mawaziri au tunakaa kama uliona kwenye posti zetu, tunakaa na katibu mkuu wa chama cha Mapinduzi na wengine.
Ndio.
Yaani ilikuwa ni hakuna mtu kufeel like sisi ni kundi fulani. Na siku ya pili baada ya kufika Rome, of course tulibahatika kukutana na mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano, na akatuambia sababu ya kuongozana na sisi kwamba nataka kuleta ile kwamba kila mmoja sisi wale waamini walei tu feel ownership ya kanisa. Na of course mwenyekiti alimwambia hii ndio maudhui yetu tunayoendelea nayo, kauli mbiu ya kipindi hiki, ushiriki, ushirika na umisionari wetu, kwamba sote tuna nafasi katika kanisa. Lakini pia fursa hii kwa Baraza la Maaskofu kuridhia. Kwa upande huo ni ile dhana ya uongozi, kwamba uongozi basi hata sisi katika kuongoza tunatakiwa wote tuone umuhimu wao, walio wadogo wenzetu ambao ndio wanatuweka kwenye nafasi hizo, kwa sababu kama mimi ulivyosema ni kijana, lakini walioniweka ni wazee. Kwa hiyo lazima tuongelee umuhimu wao. Lakini nikirudi upande wa pili, nilifarijika. Unajua pale ndio unajikuta kwamba unaongea na huko St. Peters pale ambako tumekuwa tukisikia. Jana tulibahatika kufika kwenye kanisa la Mtakatifu Paulo. Piga magoti pale, naambia ndio kaburi lake, ile masali yake, kaburi yake iko pale. Lakini pia ile nafasi ya kukutana ana kwa ana na Baba Mtakatifu. Tukakutana naye kwanza, reception tuliopewa na watendaji kazi wake, makardinari, tunaongea nao unyenyekevu, waliposikia tumetokea Tanzania, waliposikia sisi ni waamini walei, walihamasika sana. Kwa hiyo kwa Baba Mtakatifu nilijifunza mambo mawili. Cha kwanza, unyenyekevu. Sababu mtu wa kwanza aliyesalimiana naye alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei. Wakati ndio tumeingia, na kitu alichomwambia, pray for me, niombe. Kumbe tunaona kuna haja ya kuombeana katika kanisa, haijalishi katika nyanja gani. Tuombee mapadri, tuombee maaskofu wetu, tujiombee si wenyewe walei, lakini tuombee kanisa kwa ujumla, kwamba tunahitaji maombi kutoka pande zote mbili. Lakini kitu cha pili ambacho ni ujumbe, wakati Baba Mtakatifu anaongea na mtoto Teresa, baadhi ya maswali aliyomuuliza ni how are you doing with your education? Are you learning? Uko shuleni? Learn hard. Kwa hiyo kumbe sasa hili kama kiongozi anachukulia kwamba watoto tunatakiwa tuwape nafasi ya elimu, kwa sababu ili waje wafanye haya mambo mengi mazuri, ili kanisa liendelee kukua, tuwekeze katika elimu ya watoto, elimu ya dini, lakini pia sambamba elimu ya shuleni. Na tumejaribu kutembelea maeneo mbalimbali, historia ya kanisa. Alipatikana mtu kutoka pale ubalozini ambaye ni Mkristo wetu mzuri, ni Mtanzania kutokea Morogoro, amedadavua Kiasi kwamba mtu unatoka pale unaelewa sasa nini unachokifanya, nilichokiongea. Tulibahatika kwenda makao makuu ya Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani. Tumejifunza vitu, kuna vitu ambavyo sisi tunachukua simple, lakini kuna vitu ambavyo kama viongozi tunatakiwa kufanya ili kuweze kuwa empower kina mama kwamba kuna changamoto, na ndio sisi wenyewe tuna nafasi hiyo. Na nirejee moja kwamba viongozi waliochaguliwa kwa maana kuwepo madarakani kama sisi, lakini pia kwa ubatizo wetu sisi sote tumefanywa viongozi. Kwa hiyo kila mmoja akilizingatia hilo, basi kanisa litakuwa mahali pake.
Mwenyekiti ni mwenyekiti wa kamati ya malezi na familia kuhusu utoto mtakatifu kule Zanzibar, watoto wa haki na amani.
Ndio.
Wewe unaonaje umuhimu wa hili kanisa linalokuwa?
Nadhani kama ulihudhuria Kondoa mwaka jana ulijionea kwamba utoto wa haki na amani au utoto mtakatifu ukoje ndani ya Zanzibar.
Ndio.
Na ile ni priority ya Mhashamu Askofu Shao kwamba lazima tulee, kwa sababu ukicompromise na watoto hao wa kesho tutakuwa na waamini kanisani. Ni watoto hao wanatakiwa tuwawezeshe, tuwape nafasi na watambue nafasi zao, kwa sababu kutokea kwao ndio tunajenga miito, lakini pia kutokea kwao ndio tunaweza tukaja na kukua na familia ambazo ni nzuri ndani ya kanisa. Kwa hiyo kwangu mimi, na bahati nzuri kama mwenyekiti wa halmashauri taifa ameongea, nilijenga hoja kubwa sana kuhusiana na Katoliki. Niliuliza swali hivi, miongoni mwetu sasa hivi bado kuna mfia dini? Tumekuwa tukiwasoma wafia dini, leo je, bado tunao mtu ambaye anaweza akasimama akatetea imani yake akasema mimi ni Mkatoliki, akaonesha rozari yake, akapiga ishara ya msalaba? Sasa hii nimejifunza kwa mtoto huyu, na hata namna alivyokuwa anaongea na wale wakubwa, alivyokuwa anajaribu kuexpress. Sasa I wish ili tusisambaze tu katika hapa level kubwa ya watoto tunaowapeleka level ya taifa huku, lakini hata kule chini. Kwa mimi kama mwenyekiti wa halmashauri jimboni Zanzibar, pamoja na jitihada ambazo tumeshakuwa nazo kwa kipindi chote, naenda kuongeza zaidi, lakini pia nitoe wito kwa viongozi wote, hasa sisi wenye viti tukiwa kama ndio wahusika wakuu wa masuala ya familia, majimbo yetu yote ndani ya nchi tuweze kutoa nafasi, lakini pia na vijana wetu pia tuwape nafasi, tuwape exposure, lakini wajichanganye na wenzao.
Mwenyekiti wa Halmashauri Walei Zanzibar, ulichokieleza kimeturudisha sisi katika shirika la Utoto Mtakatifu ndani ya mashirika ya Kipapa juu ya ile kauli mbiu mtoto ni malezi. Unapoeleza na kushukuru na kufurahishwa kwa jinsi ambavyo amejitokeza, basi hivyo hivyo malezi tunaomba kwenu ambao ni viongozi na mna amana kubwa kwenye halmashauri walei, ambao pia na watoto ni sehemu ya wanakanisa ambao kanisa linalokuwa. Hivyo basi katika maongezi yenu tuzidi kusisitiza sana malezi katika familia, kwa sababu hata wataalamu wa saikolojia wanatueleza kwamba mtoto anapokea mengi, sio kwa kuzungumza, bali mengi katika yale ambayo mzazi anayafanya, mlezi anayafanya. Hivyo basi fundisho la kwanza tunapaswa kutoka kwa wazazi na walezi kwa mfano bora wa maisha yao ya sala, utu wema na mahusiano. Lakini vile vile pia kuwa karibu na watoto wao, kina baba kama anavyopenda kusema mwenyekiti wetu, kina baba kuwa karibu na watoto wa kiume, kina mama kuwa karibu na watoto wa kike, na pia kuzidi kuonesha utambulisho wa jinsi zao katika ulimwengu ambao sasa uko na mabadiliko. Nimefurahi sana katika hayo ambayo mmeweza kushirikisha, lakini mimi pia nikiwa mkurugenzi wa mashirika ya Kipapa ningependa tukuleta tena rai kwenu. Nimemwambia pia mwenyekiti wa halmashauri ya walei taifa namna gani inavyopaswa, yani tunavyopendekeza au tunapaswa kuwa katika malezi, ukaribu wa wazazi, na kwa namna hiyo hao wanaosema wafia dini tutawapata.
Ulipopata ujumbe huu kwamba unakwenda na Mheshimiwa Rais Vatikani, ulichukuliaje?
Kwa kweli niliuchukulia kwa furaha sana, kwa sababu katika imani yangu niliona nakwenda kwenye kiini cha imani yangu, sehemu ambako yupo halifa wa Mtume Petro, Vatican, kwa Baba Mtakatifu Francisco, ambaye kila tunaposali misa tunapata nafasi ya kumwombea. Kwangu ilikuwa ni furaha, lakini kwenda kwenye ziara na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwangu mimi ilikuwa ni jambo la sijui sioni namna ya kuliita, lakini jambo kubwa sana, kwa sababu sikuwahi kutegemea katika maisha yangu. Lakini pia sikuwahi kutegemea Pata nafasi ya kumshika mkono Baba Mtakatifu, kwa sababu kwa mfano nakumbuka mwaka jana tulipokwenda kwenye kongamano la vijana ulimwenguni Lisbon, Ureno, tulikuwa na Baba Mtakatifu Francisco. Lakini nilipata nafasi ya kumpungia mkono tu kwa mbali. Sasa nilipoona napata nafasi ya kwenda safari hii, kwamba sasa ni nafasi kubwa zaidi kuliko hata ile ya Lisbon. Kwa hiyo kwangu ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo, lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kuniteua kuambatana naye, lakini nalishukuru sana Baraza la Maaskofu Tanzania kiongozwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, kwa kuruhusu nami kuungana katika safari hiyo. Na nalishukuru kanisa kwa ujumla wake. Nawashukuru VIWAWA wenzangu kwa kuniamini kwamba nafaa kuwa mwenyekiti wao. Lakini naishukuru familia yangu akiwemo mke wangu Victoria, mtoto wangu Ibrahim, wazazi wangu, jamii yote ya Tanzania na ninyi pia ambao tunazungumza sasa, kwa sababu nanyi ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo nilijisikia furaha, na kwa kupata nafasi hiyo ya kwenda huko nimeitumia pia kama nafasi ya kuwaombea watu wote duniani. Baba Mtakatifu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, askofu, mimi mwenyewe na wenzangu wote. Kwa kweli, kwa sababu katika safari hii nilipata fursa ya kufika pale Basilika la Mtakatifu Petro, lakini pia nikapata nafasi ya kufika kwenye Basilika la Mtakatifu Paulo. Maeneo haya yote mawili nimeyatumia kusali, kuomba, kuombea hao niliowataja, lakini kuendelea kuiombea nchi yetu amani, upendo, ushirikiano na mshikamano. Kwani katika amani na mazingira hayo ambayo nimeyataja, mimi na vijana wenzangu wa Katoliki tunapata nafasi ya kuendelea kuinjilisha Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo ni upendo. Palipo na upendo, Mungu yupo. Palipo Mungu, mambo mengine yote yanawezekana.
Na labda kwa vijana wenzako unawaambia nini hasa kulingana sasa kiimani, hasa jinsi ambavyo umepata sasa, kwa sababu umeweza kufika kwenye kiini cha imani yetu, umeweza kama unavyosema wewe kwenye basilika la Mtakatifu Paulo, na umefika kwenye kaburi la Mtakatifu Paulo. Unawaambia nini vijana wenzako?
Katika maisha yetu
Tukikumbuka kwamba vijana tunasema vijana ni maji moto, vijana ndio changamoto mbalimbali, na watu sasa hivi wanasema vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi.
ndio. Jambo ambalo naweza nikawaambia vijana, naweza nikasema kwa kulinganisha na zawadi hizi ambazo Baba Mtakatifu amenipatia pamoja na wenzangu. Hii ni medali ya dhahabu ya miaka 7 ya uongozi wake kama Papa. Lakini hii ni rozari takatifu. Oh, sorry. Hii ni rozari takatifu. Rozari hii takatifu ni kielelezo ama ni kiini cha sala. Kwa hiyo niseme neno sala na kazi. Ukiweza kusali, mambo mengine yote yanawezekana. Kwa sababu rozari hii, kwa sababu mwaka jana pia nilipata fursa kufika Fatima kule Ureno, ambako mama yetu Bikira Maria aliwatokea watoto watatu, Lucia, Francisco na Jacinta. Ilikuwa ni wakati wa vita ya dunia, akiwaambia wasali rozari ili duniani kuwe na amani. Ukiimba ule wimbo unaona kuna sehemu unasema ili tupate na amani. Kwa hiyo kwa sala kama vijana na watu wote kwa ujumla, ni fursa kwetu kupata mafanikio ya kiroho na ya kimwili, tukizingatia kuwa kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba ili tumjue, tumtumikie, lakini vile vile mwisho wa siku tufika kwake mbinguni. Kwa tukifanya kazi kwa kumtegemea yeye na si vinginevyo, tafsiri yake ni kwamba tupata neema na baraka zake, lakini mwisho wa siku tunapomaliza utume wetu, basi tupate tuzo mbinguni. Na nitumie fursa hii pia kutoa pole kwa nchi yetu, Misiba ambayo imetukuta. Tunaona tumeondokewa na Mheshimiwa hayati sasa Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukiwa huko ziarani tumepata taarifa tena za kuondokewa na aliyekuwa waziri Diodorus Kamala huko nyuma, lakini pia na mwingine pia aliwahi kuwa waziri Msabaha. Hiyo ni ishara kwamba tunapokuwa hapa duniani tumtangulize Mwenyezi Mungu katika majukumu yetu, tufanye kwa upendo, kwa neema, ili baraka za Mwenyezi Mungu zituendee sisi sote bila upendeleo, na mwisho tupate tuzo mbinguni, kwa sababu tunasali ili tupate neema ya Mwenyezi Mungu na mwisho tuingie mbinguni, turithi ufalme wa mbinguni, kama ambavyo mitume hawa ambao nimewataja, Mtakatifu Petro, Mtakatifu Paulo, wamepata tuzo kwa sababu walihubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo bila kusita. Na nitumie nafasi hii pia kuendelea kuambia vijana wenzangu, tusiogope katika kusali na kufanya kazi kwa bidii kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila tunachokifanya anatuona. Ujumbe huu pia Baba Mtakatifu alitoa mwaka jana kule Lisbon, Ureno, akatuambia sisi vijana tusiogope, tusiogope, tusiogope. Nataka kuambia wanangu, muda huu Mungu anawaona. Lakini kwa nini nasisitiza sana habari ya sala? Nasisitiza habari ya sala kwa sababu hata nilipomsalimu Baba Mtakatifu tulipokuwa Vatican, moja ya neno aliloniambia ni kumwombea. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kumbe na yeye anahitaji maombi yetu. Kama Baba Mtakatifu anahitaji maombi yetu, sisi ni kina nani tusimwombe Mwenyezi Mungu atusaidie? Lakini kwa ziara hii pia nitumie fursa hii kulipongeza Kanisa Katoliki kwa kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo katika nchi yetu, ikiwemo huduma za kijamii, hasa elimu, afya na maeneo mengine, maji, umeme, jambo ambalo linashabihiana kabisa na kuendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais na nampongeza kwa nafasi hii aliyotupatia, nafasi ya adimu, na tunaendelea kumwombea na yeye pamoja na kumwombea Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu tunamwombea na yeye, Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda. Nadhani wengi tumeona ule ujumbe wa Baraza la Maaskofu, ukizingatia kwamba leo ni siku ya Kwaresma, tunaanza Kwaresma. Ukisoma ule ujumbe, kuna mahara wamesisitiza habari ya kuwaombea viongozi. Kwa tuendelee kuwaombea viongozi wetu, wanafanya kazi kubwa ngumu, inahitaji sana na maombi, ili Mwenyezi Mungu awajalie neema na baraka waweze kutuongoza vizuri kwa sifa na utukufu wa Mungu na sio kwa minajili ya mapenzi yetu binafsi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.